Kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Mke wangu, mke wangu, wewe mke wangu kipenzi. Sasa mke wangu, tangu jana umelala na nguo, angalia umelala na makoti, utafikiri dereva bodaboda ndugu yangu. Mke wangu,
Bwana niache mimi nilale huko.
Sasa unanipiga hivi kipepsi, ungeniumizaje? Unashindwa mpaka kunipa haki yangu. Sasa mimi huku mwenzio minara tayari imeshachanganya, lakini kila nikipiga simu huduma kwa wateja unipokelei. Hebu nisikilize mama, nipe basi hata kidogo tu, mambo huku sio mazuri. Basi tufanye kama tunaua sisimizi hivi, nipe basi hata kidogo mke wangu.
Em, subiri kwanza bwana. Sitaki usumbufu.
Sasa mi tayari mnara
Bwana, sitaki usumbufu. Nipe kwanza hela ya matumizi ndipo nikupe haki yako. Kila siku nikikuomba hela ya matumizi hautaki kunipa. Kila siku unaniambia nitakupa nitakupa, haunipi. Kwa hiyo unategemea mimi nakula nini?
Yaani mke wangu wa ndoa kabisa, na kwenu wananifahamu. Kwa hiyo unaniuzia tendo. Basi nipe hata kidogo hivi tu hivi hivi, kama tunaua sisimizi hivi.
Sio nakuuzia, nimekwambia hivi. Weka matumizi mezani, mambo mengine yaendelee.
Kwa hiyo mke wangu, shida ni hela. Nikupe hela alafu nipe maupyulupyulu.
Ndiyo, niko serious. Weka hela mezani ndo nikupe haki yako.
5,000 ile pale. Tumalize basi.
Msubiri kwanza. Hela yenyewe iko?
Na.
Hela yenyewe iko wapi?
Ile pale kwenye meza 5,000.
Una uhakika?
Ile pale mezani mke wangu, hauniamini au? Ulikuwa uniamini? Tumalize basi mke wangu.
Taratibu sasa utachana.
Nilikwenda kutafuta nguvu za dunia, nikapewa masharti ya giza na hofu, nikapoteza akili, nikapuuza dhamiri. Sikujua nilichobeba ni laana ya damu. E, moyo wangu lia, usitafute kisingizio. Nilipotoshwa na tamaa, nikavunja ulinzi. Nilitembea na dhambi mikononi mwangu, nikiumiza asiye na hatia, damu ya damu yangu.
We dada, dada. Mambo dada.
Poa.
Samahani dada, mzee uko na shida. Japo utaponisaidia shida yangu, nitakupa shilingi 5,000.
He, we kaka we. Hivyo umenichukuliaje? Yaani unaniona mimi ni wa shilingi 5,000? Yaani umezoea huko wanawake wa 5,000 5,000, unajua na mimi ni wa shilingi 5,000? He.
Dada, mimi shida yangu sio mapenzi. Shida yangu mimi kuna mtoto yupo hapo. Silijui jina lake. Nahitaji ukanisaidie kumuulizia jina lake. Ndio hilo tu.
He, we kaka. Sasa unataka una shida na jina la huyo mtoto. Una shida nayo ipi? Au wewe ni mshirikina unataka unishirikishe mimi kwa mambo yako ya kishirikina?
Sio hivyo dadangu. Kama unaona kazi ngumu basi mimi nitakuongeza hata shilingi 10,000. Ili mradi tu nisaidie hili swala.
Ah. Nipe changu nikusaidie hiyo kazi yako.
Hata kazi yenyewe hujaifanya bado, nikupe chako kabisa. Wewe uone kama hapo unaona mambo yataenda tofauti. Sikiliza sasa, naomba ukanifanyie kazi. Wewe niamini, fanyie hiyo kazi, mimi hela yako ipo. Na unaona na uhakika hela yako ipo.
Huyo mtoto mwenyewe yuko sehemu gani?
Huyo mtoto yupo hapo, twende nikakuonyeshe.
Uso wake ulikuwa siri ya ukweli, sikuona uhusiano, macho yalikuwa vipofu. Leo jina la baba.
Nataka mnisikilize vizuri kwa umakini. Bodyguard
Mkuu.
wa sasa,
Yes mkuu.
Mko fresh? Sasa sikilizeni, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwashirikishe, kwa sababu nyinyi ndio watu wangu wa pekee mliobaki. Wengine wote walishanisaliti. Naamini kwamba kati yenu nyinyi wawili hakuna mtu mwenye mawazo potofu ya kuja kunisaliti. Haya ndo makazi yangu mapya niliyoyachagua kwa sasa. Huko mtaani natafutwa sana, nimelazimika kutafuta makazi mapya kutokana na sababu za kiusalama. Ile sehemu ilikuwa ni ya wazi sana, nahisi kukata tamaa. Naongea hivi namaanisha kwamba natafutwa sana, na hicho kitu nimekiprove mwenyewe kwamba ni kweli natafutwa. Sina uhuru, sina amani. Naishi kama mkimbizi, yaani kana kwamba si Mtanzania.
Vipi mkuu, upo na shemeji nini?
Hapana, ni mbinu za kivita. Sasa sikilizeni, katika shughuli zenu kuweni makini, asitokee mtu yeyote wa kuja kunichoma. Nataka nife kifo ambacho mimi mwenyewe nitalizika, sio cha kupangiwa na mtu. Maisha yangu naiendesha mwenyewe. Nadhani utaratibu mnaojua. Kila ifikapo jioni mnakuja kuripoti na kuniletea feedback za huko mtaani. Niwatakie kila la heri.
Kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.
Sasa dadangu, hapo tushafika tayari. Kwa hiyo mimi nakuaminia kila kitu namaliza, au vipi? Najua mambo yote yatakaa sawa, hautoniangusha. Yupo hapo. Kwa hiyo mambo yote wewe unaenda kamalize. Mimi ukija tu hela yako ipo na uhakika.
Una uhakika kweli yuko hapa?
Ndo hapa, na uhakika asilimia zote ndo hapa.
Sawa, hamna shida.
Haya, nakusubiri.
Hujambo? He, we mtoto, mbona hujibu salamu? Unaitwa nani?
Doli.
Umesema unaitwa nani?
Dorcas.
Haya, sawa.
Vipi? Umeonana naye?
Ya, jina lake nimelipata. Ila nipe changu kwanza ili nikupe jibu lako.
Kwa hiyo nataka kusema amekwambia jina lake?
Ya.
Sawa.
Anaitwa Dorcas.
Anaitwa Dorcas. Safi. Nilijua tu kazi unaiweza. Nashukuru sana. Nilijua tu hutoniangusha. Nashukuru kwa hilo.
Nashukuru nawe pia.
Asante.
Nilikwenda kutafuta nguvu za dunia, nikapewa masharti ya giza na hofu, nikapoteza akili, nikapuuza dhamiri, sikujua nilichobeba ni laana ya damu. E moyo wangu lia, usitafute kisingizio. Mungu kaumba dunia, kaziumba na njia, kila binadamu na fungu lake.